Mtazamaji, wakazi kijijini Kasarani mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta wamegubikwa na wingu la huzuni kufuatia kifo cha mwanamume mmoja ambaye mwili wake umepatikana ndani ya timbo la mchanga. Wanakijiji wanasema wamekuwa wakimsaka mwanamume huyo aliyetoweka kwa takriban juma moja sasa. Inadaiwa mwenda zake ambaye ni mvunaji mchanga katika timbo hilo alikuwa katika shughuli zake za kujitafutia riziki kabla ya mchanga huo kuporomoka na kumfukia akiwa hai. Maafisa wa polisi wamearifiwa kuhusu tukio hilo.
Huu mwenzangu ni kama tuliwachana kama wiki moja na hatujamuona tena. Sasa zile changamoto tunapitia ni nini? Hatuna facilities za kuchimba hii mchanga, tuwatumia manpower, shaelewa. Na ile ukuta vile unavyoona iko weak, ambapo ukienda deep ile gravity ona, alafu hakuna venye waweza kimbia ukatoka. Sasa ile kitu inakuja inabidi unaingojea, maanake ukijaribu kupanda utateleza unarudi. Ona. Sasa unataka kitu kama excavator. Ona, ije fungue. Itoe hiyo udongo ya juu. Sasa ile changarawe hata ikikuangukia haikufanyi kitu.
It's very unfortunate kwamba leo tunapoteza mtu in the line of duty. Huyo alikuwa anajitafutia riziki yake hapa ndani, na sisi tunajua zile changamoto za kazi ambazo ziko kwa vijana, na ni sekta ambayo amekuwa amejituma sana kutafuta riziki kwa familia yake. So leo tumepoteza mwenzetu na ni masikitiko makubwa, na tumeona ile hali ya mwili iliyokuwa pale ndani. Langu mimi ni kuomba familia, juu nimejaribu kuongea na mmoja lakini mambo ndio wakae waone kama tunaweza saidiana as soon as possible tuweze kustiri ule mwili juu ile hali iliyokuwa pale ndani.